Lakini nikwambie asante kwa kuchagua kumsikiliza Kijumbe Brand katika simulizi ambazo zinagusa maisha yako. Tupo katika msimu ambao tunakamilisha bwana safari ya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Tunakushukuru Fatuma kutokea 98.7 pale Dodoma, ndio kwa kutuamini na kuweza kunipa simulizi yako. Naamini nimeipeleka vizuri sana, na hata tunapokaribia ukingoni basi watu watazungumza mengi sana, na mimi nitaruhusu simu kabisa. Nitapata nafasi ya kuruhusu simu yako uweze kunipigia, lakini pia kusoma maoni ya wengi. Sasa basi, kwa sababu tunakamilisha simulizi ya ndugu yetu Fatuma, kuna watu wengi sana ambao mnatamani kumuona Fatuma. Kuna watu wengi mnatamani kutoa maoni yenu kuhusu maisha aliyopitia Fatuma. Basi sasa hivi tayari picha ya Fatuma iko pale Instagram. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaweza kuingia hapo ukaandika Kijumbe Brand pale Instagram. Kama ni simu yako basi ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand, utaona akaunti yangu iko private. Ukiandika tu Kijumbe Brand hapo ukinifollow, sasa hivi nipo online, nita confirm request yako, na baada hapo utamuona Fatuma. Na Fatuma ambaye tunamzungumzia sisi, utaona picha yake iko hapo, amejifunga kitambaa. Tunaita kitambaa, yes, amejifunga kitambaa kichwani cha rangi ya blue. Utamuona hapo. Basi weka neno lolote la kumtia moyo Fatuma ili aweze kutazama. Wengi ambao mmesikia basi mmetamka neno la kumtia moyo. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, Fatuma alipata nafasi ya kutuambia katika nyakati ambazo zimefika ni wakati wa uchungu na maumivu katika yale ambayo amefanikiwa kuyagundua. Fatuma anasema kwa muda mrefu nimeishi katika nyakati za kudanganywa danganywa kabisa. Fatuma anasema ni kipindi kichache sana, yani ni muda mchache sana umepita baada ya kugundua kwamba hata baba ambaye tunamuita baba mdogo kumbe ni baba yetu, na baba ambaye ametulea sisi, baba ambaye tulikuwa tukiamini ndiye baba yetu, amefariki dunia. Yani ndiye baba yetu, kumbe alikuwa tunadanganywa, sio baba yetu. Fatuma anasema sijatulia, muda hujapita baada ya kufahamu ukweli huo, nimefahamu maumivu mengine tena ya kuniumiza zaidi baada ya kutambua kwamba kaka kijana anayefanya kazi katika bucha ambalo mimi nimekuwa nikinunua nyama kwa ajili ya biashara yangu ya kupika chakula, ambaye alikuwa tunashiriki naye kimahusiano, kimapenzi, na nikafanikiwa kupata naye mtoto ambaye nilimficha mume wangu kwa siku za mwanzoni, nikimwaminisha mume wangu kuwa mtoto ni wa kwake, na mume wangu akamfanyia ukatili mtoto kwa kumchinja. Ina maana mtoto huyu, na ukweli ambao nimekuja kufahamu, kumbe huyu mtu ni kaka yangu, yani ni ndugu, sisi ni ndugu ambaye baba yetu ni huyu, yani baba yetu ni mmoja. Fatuma anasema ni jambo la pili ambalo limenipiga na kuniumiza sana. Fatuma anasema naamini sasa hivi kupitia simulizi ya maisha yangu, wazazi wananisikia, jamii inanisikia. Fatuma anasema natamani wazazi ambao wanatusikia ifike wakati waeleze ukweli kuhusu watoto wao. Fatuma anasema watoto kusambaratika pasipo kujijua, yani kujifahamu. Baba anaficha vitu vingi. Fatuma anasema mimi imenitokea sasa, nimezaa na ndugu yangu. Pamoja na kwamba mtoto hakuwa riziki, mtoto amechinjwa na tayari sheria imefanya kazi yake ya kumkamata aliyekuwa mume wangu. Lakini katika yote kwangu nahesabu kuwa ni hesabu ya maumivu katika maisha yangu. Fatuma anasema wakati tuko hapa tumegundua na nimefahamu kwamba huyu ni kaka yangu. Kila mtu yupo katika majuto. Fatuma anasema tuko hapa tunalia machozi kwa jambo ambalo limetokea. Hata mama pia alikuwa ananishawishi. Wote tuko hapa katika wakati wa kujuta. Fatuma anasema tukiwa tunaendelea kujuta hatujakaa sawa. Kaka anafariki dunia. Fatuma anasema bado nahesabu kwamba ni maumivu katika maisha yangu. Nahesabu ni hesabu ya kuumizwa katika maisha yangu. Fatuma anasema ziko familia nyingi ambazo zinafanikiwa, ambazo kuna nuru katika familia hizo. Fatuma anasema lakini siku zote nimesikia mama akitamka kwamba uzao wetu sisi ni uzao wa laana. Fatuma anasema katika haya ambayo nimeyashuhudia, katika haya ambayo mimi yamenikuta katika maisha yangu, ni kweli ninakiri kabisa ni laana tupu ipo katika nyumba yetu kabisa. Fatuma anasema basi kwa sababu huku ni kijijini na chochote ambacho kinatokea cha kuumiza mtu na kiamini kwamba yeye ndio mhusika wa kutenda matendo hayo, mara nyingi mtu anajuta. Fatuma anasema baba yetu amekaa katika majuto sana. Baba amekaa kwenye kujuta hata baada ya kaka kufariki. Msiba ni mzito kabisa. Nyakati ambazo tunatamani tufahamiane, nyakati ambazo hata kwa kuombana msamaha kwa yote ambayo ametokea. Mimi sikujua kama huyo alikuwa ni kaka yangu, sikujua. Ndio. Fatuma anasema tuko hapa sasa tunapanga kuhusu mazishi, yani tunapanga kuhusu namna ya kumstiri kaka. Fatuma anasema basi hata tukupoteza muda, taratibu zikafanyika. Kutokana na imani yetu ya dini yetu wa hatukai muda mrefu bila kuzika. Basi tukafanya taratibu, familia wachache walipewa taarifa, kila mtu alikuwa anapewa taarifa kuhusu msiba huu. Watu walikuwa wanashangaa, mtoto ndio wa mzee, ndio fulani nani amefariki, yupi? Maana wote tulifahamika na tulifahamiana kwenye ile shughuli ya matambiko. Kwa hiyo mtoto huyu ni kama vile wengi wameshtuka sana. Taarifa zake wachache walikuwa nazo, lakini hawakujua kama ni huyu. Ndio. Fatuma anasema basi kwa sababu kaka amefariki hapa mazingira ya nyumbani, na huku ndio kwa baba yake, yani kwa baba yetu. Basi wala tukupoteza muda. Basi kaka aliweza kustiriwa, yani kupumzisha kwa maana ya kuzikwa, na taratibu nyingine zikaendelea. Fatuma anasema basi nakumbuka mama alizungumza kitu, mama yangu akamwambia baba lazima ifanyike namna, la sivyo mimi Fatuma kama mtoto wa kwanza nitaendelea kupata mikosi na matatizo. Fatuma anasema mara zote baba anakuwa mkorofi, anakuwa mkali sana. Fatuma anasema baba akamjibu mama, nakumbuka sana, akamjibu akamwambia, msinichanganye, msichanganye akili yangu bwana. Kila kitu huyu tulitaka aje kwenye matambiko hakufika, mama yake kumleta. Sitaki tukumbuke mbali, tushazika. Kwani kuna kitu gani ambacho kitatokea? Matambiko tumeshafanya. Fatuma anasema mama akamwambia hapana, hapana, hao ni watoto walikutana na walishazaa. Yaani damu moja hii. Ni kitu gani unatengeneza kwa mtoto wangu? Ni kitu gani unamtengenezea Fatuma? Unatengeneza nini kwa wadogo zake? Na unajua kabisa tunamtazama huyu.
Una watoto wako wengine kwa wake wengine sawa, lakini mimi kama mama wa Fatuma, mimi watoto wangu mimi, unataka nani anizike? Unataka watoto wangu wanizike wakiwa katika mazingira gani? Mimi sitaki kifanyike chochote. Fatuma anasema mama alikuwa analia sana. Fatuma anasema lakini katika haya yote baba ni mkorofi sana. Na baba ni mtu ambaye anajiamini kweli, yani anajiamini sana. Fatuma anasema baba anajiamini sana, yani ni mtu ambaye muda wote anaongea katika hali ya hasira na ukorofi. Fatuma anasema mama akamwambia, najua kabisa unajiamini kwa sababu ya hayo madudu yako, mambo yako hayo, mambo yako ya giza giza, unajiaminisha sana, lakini watoto wangu unataka wawe salama. Fatuma anasema baba akamwambia, hata wewe pia upo na sisi, usiseme kwenye mambo, usitukane mizimu, inatulinda, usiite madudu, hakuna kitakachompata chochote kibaya. Mwenzako alitakiwa kumleta mtoto, hakumleta kwa sababu ya ubishi. Wanawake nyinyi ni wabishi sana, wakorofi sana, kwa sababu ya upumbavu wenu. Ona watoto wamekutana, mnanilaumu mimi? Fatuma anasema sentensi za baba siku zote huwa hazinaga kibali mbele ya mtu yoyote. Yaani watu wanamfahamu, wanamfahamu baba yetu. Ni mtu mtata, ni mtu mkorofi, na ni mtu ambaye hana busara katika mazungumzo yake. Fatuma anasema basi siku za kukaa hapa kwangu mimi zikawa ni za kuhesabu, kwa sababu lazima nirudi kwenye majukumu yangu. Amina yupo katika wakati mgumu sana. Yaani Amina yupo katika wakati mgumu, vitu hivi vinaumiza sana. Ni kweli Amina alikuwa anampenda sana mume wake. Wapo katika mpango wa kupanga vitu vingi, lakini kila kitu kimetokea, basi tunasahau na kuyaruhusu maisha mengine yaendelee. Fatuma anasema niliondoka na huyu binti ambaye ni Fatuma, ambaye ni Amina, ili niweze kukaa naye kwa muda mchache nikiwa nazungumza naye, kumtia moyo kwa nyakati hizi, niweze kuruhusu maisha mengine yaendelee. Fatuma anasema lakini sio rahisi kabisa, hata ingekuwa ni wewe. Kuna vitu ambavyo Amina alikuwa avifahamu, amevifahamu kupitia msiba huu, kupitia kukutana kwetu, vimemchoma na kumuumiza sana kabisa. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fate ama Fatuma anavyojiita. Fatuma anasema basi tuliruhusu maisha mengine, lakini ni ngumu kuyasahau maumivu bado yanaishi ndani ya mioyo yetu. Shughuli zingine zikaendelea. Amina nipo naye sasa, tumerudi mwanzo, tukiwa tunaendelea na shughuli zetu za kupika chakula, nikiwa na hesabu kama nipo na mdogo wangu. Sasa wote tupo katika hali ya kufarijiana. Nakumbuka siku moja tukiwa tunaendelea na shughuli zetu, Fatuma anasema nikiwa katika banda langu la chakula, naikumbuka siku hii. Siku hii alikuja mke mwenzangu, yani mke wa kwanza. Alikuja hapa kuniletea habari. Akaniambia, Fatuma, umeamini nilichokuwa nakueleza? Nikamwambia kitu gani? Fatuma anasema huyu mama amekuja hapa mnyonge sana, yani amepoa kweli kweli. Nikamwambia karibu, kitu gani hicho? Fatuma anasema mama akanieleza, akaniambia unajua yako mambo mengi yanafanyika, lakini vitu vinafanyika katika hali ya kufichwa fichwa sana. Siku zote nilikuwa nakwambia huko kwenu kuna mambo ya kishirikina, nyinyi ni wachawi sana. Ona, ona unavyozungumza vibaya, ona.
Mambo yalivyokuwa mabaya. Mdogo wangu ungevumilia tu, ungevumilia kama mimi. Aliyekwambia nani kwamba ukikaa bila mtoto kuna wakati inabidi uzoee maisha? Nikamwambia sijajua unaongea kitu gani, yani unazungumza nini? Yani umenifuata hapa kwangu unaniambia nyumbani kwetu wachawi. Mimi sitaki maneno kama hayo. Fatuma anasema hata ingekuwa ni wewe unapoelezwa habari za nyumbani kwetu kama ni kubaya, lazima ujisikie vibaya. Hakuna mtu anayependa kuambiwa kwao ni wachawi, hakuna. Nikamwambia kwa habari zako, kama ni mambo yako ya ajabu ajabu ya kipumbavu, toka. Mimi sitaki bwana. Tukagombana kweli. Akaniambia hapana, lazima nikueleze ukweli, wewe nimekupita sana, ni mdogo kwangu sana. Pamoja na kwamba tuko na mume mmoja ambaye yupo kwenye matatizo, lakini mimi ni mkubwa sana kwako. Lazima nikwambie haya mambo sio mpango mzuri. Wewe uliona ukipata mtoto labda upendo utahamia kwako. Najua tu mmenichezea sana, mmenifanyia vitu vingi na mama yako, ila malipo ni hapa hapa duniani. Umeona? Umeona? Nyinyi ndio mnasemaga sisi wanawake wake wakubwa ni wakorofi, wakati nyinyi mnakuja kuolewa juzi hapa mnataka mpande juu kabisa. Fatuma anasema, nikamwambia mama, umemaliza kile ambacho kimekuleta? Fatuma anasema, akaniambia hapana, haya nimekuelezea tu, lakini si hicho ambacho kimenileta. Nimekuelezea tu ufahamu. Katika yote hayo, kilichokuwa kinatupa kiburi siku zote, yani kinatufanya tugombane, kinatufanya turogane, kinatufanya tuweze kufanyana mambo ya ajabu. Nimepewa taarifa huko. Nikamwambia taarifa gani? Kuhusu nini? Fatuma anasema taarifa ambazo nimeletewa na mke mkubwa, yani bi mkubwa, hazikuwa taarifa nzuri, lakini ziliniumiza zaidi kutokana na uwasilishwaji wake. Yani ananielezea ni kama ananipa mipasho. Yani kama ananipasha. Fatuma anasema huyu bi mkubwa akaniambia hakipo. Nikamwambia hakipo nini? Sikuelewi. Hebu niambie hakipo nini? Akaniambia kilichokuwa kinatupa kiburi, malipo si hapa hapa duniani. Hakipo na maanisha mume wetu hayupo, amefariki, amejinyonga huko. Nimepewa taarifa amejinyonga huko walipofungwa huko, amejinyonga akakuta kajitundika na wenzake. Kwa hiyo mambo ndio yapo hivyo. Yani ndio taarifa nilivyozipata. Fatuma anasema taarifa hizi zimeniumiza, moyo wangu ulishtuka, moyo wangu ulifanya pa. Fatuma anasema nikamwambia, hata wewe unanieleza habari za kuhuzunisha, habari ngumu kama hizi kwa kunipasha, unanipasha mimi? Yaani mume wangu anafariki unanipasha? Fatuma anasema huyu mwanamke, yani bi mkubwa, akaniambia sasa unalia nini? Fatuma, unalia? Unalia nini sasa? Unalia? Unalia nini sasa? Wakati mtu kafanya ubaya na akakamatwa, Kwamba upendo kwako uzidi tu, uzidi tu, uzidi. Yani uzidi. Ukaenda kubeba mimba na mwanaume mwingine ambaye kumbe ni ndugu yako, kaka yako bila habari. Unafikiri mimi sina mchapo? Na mchapo wote. Alafu haijaisha, unataka tu kwamba huyu mwanaume akupende kwa sababu umemzalia mtoto. Kilichompeleka kule, kwa sababu ni mtu wa hasira siku zote, nasikia kajinyonga. Mimi nimepata taarifa tu kwamba kajinyonga. Fatuma anasema nilijisikia uchungu sana, moyo wangu uliuma sana. Huyo mwanamke haonyeshi kuumia, kusononeka kwa chochote. Yaani ni mtu ambaye kama alikuwa anazisubiri habari kwa hamu sana. Fatuma anasema mwanamke alisimama Akaniambia habari ndo hizo, mambo mengine mimi siyajui. Kama kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanyike nitakuambia, lakini inabidi tukutane. Siku ya kukutana kwenye familia ya huyu mwanaume ni siku fulani. Nakumbuka akaniambia sisi kama wake zake tutakutana hapo kuweza kujua utaratibu mwingine unaoendelea, lakini taarifa ndo zipo hivyo. Fatuma anasema ni zamu yangu na mimi kubembelezwa. Nakumbuka hii siku Amina yuko hapa. Fatuma anasema Amina aliniambia, dada pole pole sana, yani hatujatulia, pole maskini, pole, usilie sasa Fatuma, usilie. Fatuma anasema ndio, kuna wakati mtu anafanya ubaya, nikikumbuka ndio amenitenda ubaya, lakini mimi sikumtenda mazuri pia. Bado nafasi katika maisha yangu kuna mchango wake hata hapa nilipofika. Fatuma anasema nipo katika wakati mgumu sana. Taarifa hizi zilinifanya nipate uchungu zaidi. Nikamwambia Amina, havivumiliki mdogo wangu, havivumiliki. Nimekuwa ni mtu wa kupoteza tu, wa kupoteza tu, wa kupoteza tu. Mama alimwambia baba, alimwambia baba, nitakuwa ni mtu wa nuksi mimi kila siku. Nitakuwa ni mtu kila siku kufanywa matambiko, mimi sitaki bwana, sitaki tena. Fatuma anasema Amina alinibembeleza sana, akaniambia usiseme hivyo. Fatuma anasema nilikuwa nalia kwa uchungu nikitamka neno moja tu. Naikumbuka sentensi ambayo nilikuwa naitamka sana. Nilikuwa namwambia Amina, Amina mdogo wangu, sisi uzao wetu wa laana. Sisi kwetu ni laana tu, laana tu. Yaani matukio, matukio, matukio. Matukio, matukio tu mdogo wangu, matukio. Hapana kwa kweli. Haya, anatueleza rafiki yetu anaitwa Fatuma katika safari ya maisha yake, na kila mtu ana safari ya maisha yake na mtu anaipitia safari hiyo, na safari zinatofautiana. Katika yote nakamilisha kuitwa simulizi. Ndio maana tunasema simulizi za Kijumbe Brand ni mguso wa jamii na ni maisha halisi ya ndugu zetu wanayapitia. Fatuma anasema nikiwa niko hapa, taarifa hizi ziliniuma sana, na baada ya hapo basi nikazungumza na Amina. Amina akaniambia kuna namna ya kufanya sasa ili tuweze kwenda kwa mama tumweleze pia, na katika yote basi mipango, taarifa kuhusu taratibu tutajua ziko vipi, maana haya ni mambo makubwa. Fatuma anasema ni kweli tulifunga banda la chakula tukatoka hapa, lakini moyo wangu upo katika maumivu makali sana. Kitu ambacho cha kwanza nachokifikiria katika kichwa changu mimi kama Fatuma, namshukuru sana ndugu yangu, rafiki, pamoja na kumtenda ubaya, lakini amekuwa ni mtu wa kunisaidia sana mawazo na kunifariji, kwa sababu pasipo yeye pengine nisingekuwa Fatuma ambaye nipo hapa leo naelezea simulizi yangu. Nisingekuwa Fatuma ambao Watanzania wengi mmepata nafasi ya kuniona pale kwenye Instagram ya Kijumbe Brand kabisa. Maamuzi yalikuwa napata nafasi katika ufahamu wangu ni kujiua kabisa. Napoyakumbuka haya, namwomba Mungu anihurumie na kunisamehe, maana nia yangu kubwa ilikuwa ni kujitoa uhai wangu. Fatuma anasema naikumbuka siku ambayo tumerudi nyumbani na Amina baada ya kupata taarifa hizi na kuona kila kitu kwenye maisha yangu kinakuwa ni nuksi na mikosi kabisa. Fatuma anasema baada ya kufika nyumbani, nakumbuka kwa sababu tulipika chakula na hakikuisha kwa sababu tumefunga mapema banda. Tulibeba chakula.
Nakumbuka tulibeba chakula tukarudi nyumbani. Kwa hiyo ratiba ya kupika haikuwepo. Tukaamini tutakula chakula ambacho tumekibeba. Fatuma anasema nakumbuka majira ya saa 5 za usiku. Kwa kijijini saa 5 usiku ni usiku sana, kwa sababu ni mazingira ya kijiji chetu na huku ni kijijini kweli kweli. Unajua kuna mtu anafikiri labda napotaja Dodoma, labda ukifika Dodoma ni hapo Dodoma tu. Hapana. Yaani ni kijijini sana huku tulipo. Majira saa 5 ni usiku sana kwetu kutokana na mazingira ya kijiji chetu. Fatuma anasema basi majira haya nayakumbuka sana. Nakumbuka kwa sababu tumelala hapa na Amina. Fatuma anasema mimi niliamka majira haya nikachukua kitenge. Fatuma anasema nilichukua upande mmoja wa kitenge. Fatuma anasema na wakati nachukua hiki kitenge nikahakikisha kabisa Amina amelala. Taratibu sana nilinyata, yani nikawa natoka kwa utaratibu ili asinione. Fatuma anasema wakati nimetoka basi moja kwa moja nikawa nimeenda nyuma ya nyumba ambayo tunaishi. Hapa nyuma ya hii nyumba kuna mti. Fatuma anasema mimi nikasema kabisa hapa ninachokiwaza na mpango wangu mkubwa mimi, lengo langu kubwa mimi ni kujinyonga. Lakini Fatuma anasema wakati ninaweka mpango mzuri hapa, yani kwangu mimi kwa wakati huu ninauona huu labda ndio mpango sahihi kutokana na nyakati na maamuzi ambayo mimi kwa wakati huu amepata nafasi. Fatuma anasema kwa sababu kuna madumu hapa. Yes, niliyapanga vizuri kwa sababu si mti ambao ni mrefu kufikia. Yani baada ya kupanda kwenye dumu kufika kwenye tawi ni rahisi. Yani ni sehemu ambayo ninaweza baada ya kujiweka kitanzi basi nikapiga tu teke dumu nikaning'inia. Fatuma anasema mpango nimeuweka hapo. Fatuma anasema wakati ninataka nipande kwenye dumu, Fatuma anasema nakumbuka sana siku hii, naikumbuka sana siku hii. Yani wakati nipo kwenye dumu kuna kitu nilikiona, yani nataka nipande kwenye dumu. Fatuma anasema moyo wangu ulishtuka sana, nilishtuka na mwili wangu ukasisimka. Oh, time yangu imekimbia. Natamani niweze kufika, lakini naona time yangu inakimbia kwelikweli. Na simulizi hii ya Fatuma siku ya kesho tunaikamilisha. Sasa basi, wakati nakupa utaratibu wa kukamilisha siku ya kesho simulizi ya Fatuma, naomba nikupe mtiririko mzuri kabisa. Siku ya kesho nitapokea simu yako kabisa, na siku ya kesho nitasoma ujumbe wako. Sasa cha kufanya, unaweza ukamtazama Fatuma kupitia ukurasa wangu wa Instagram hivi sasa, ukaandika tu pale Instagram Kijumbe Brand, na utakaponifollow hapo moja kwa moja, utakaponifollow hapo utaona picha ya Fatuma. Ni mama sasa. Maana wengi wanatamani, wanafikiri ni binti, yaani maisha ambayo anayakumbuka aliyoyapitia, lakini kwa picha yake ya sasa hivi ni mama yuko hapo. Utaona picha yake iko hapo kutokea Dodoma pale, ametuamini na kutupa simulizi yake, akaona sio tabu, akatupatia pia na picha yake iko hapo, picha nzuri sana ikionyesha uhalisia wake. Kwa unaweza ukatoa maoni yako hapo. Una lipi la kuzungumza kwa Fatuma? Unatamani kumwambia nini Fatuma? Pengine kesho nikisoma maoni yako usiache kuandika pia jina lako hapo. Hapo hapo kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Pia unatoka wapi? Itakuwa ni kitu kizuri sana.